Niko malaika.
Ariko aramusubiza ngo, kuko yari yamaze kwiheba, aramubwira ngo nziritse amaguru n'amaboko,
Akamurudishia, akamwambia ulikuwa namefungiwa mikono na miguu,
kandi ndinzwe n'abasirikare 16.
nachungiwa na basoda 16.
Kandi uyu munsi ndagira ngo nkubwire,
Na leo mi natafuta nikwambie,
hari inzugi zikinze,
kuna milango inafungiwa.
ariko marayika aramubwira ngo byuka ukenyere,
Malaika akamwambia lamuka uvae mkandara, Kuja unifate.
nurangiza unkurikire. Aramukurikira.
Akamufata.
Ngo amugejeje ku marembo,
Sawa, wakati alimufikisha kwa milango akamwacha hapo.
amusigaho. Ngo nibwo Petero yamenye ko atari ari mu nzozi.
Njo wakati Petero alijua kama hakukuwa mundoto.
Niyo umurongo wa 8 batubwiye ngo,
Mstari wa 8 natuambia,
haravuze ngo marayika aramubwira ati
anamwambia malaika, anamwambia
kenyera ukwete,
funga mkandaa wako.
kenyera ukwete. Twumvise ijambo ry'Imana, twumva imbaraga z'Imana.
Tunasikia sauti ya Mungu, tunasikia nguvu ya Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Ni ukuvuga ngo kuva na kera
Na kuanzia zamani batu ya Mungu banakuwaka wanateseka bure.
abantu b'Imana bahora barengana. Ntabwo ibyo bibayeho uno munsi gusa, kuva na kera.
Haiko leo njo binakuwa, kuanzia na zamani.
Yesu yaravuze ngo mu gice cya 5 cya Matayo,
Yesu alisema verse 5 murongo wa Matayo,
igice cya 11,
igice kya
11.
11
Kaze tuhasome.
hayaanza, lakini mulishaanza nene.
10, Matayo 5:11, Matayo 5:11,
Matayo
Matayo 5:11.
Matayo 5:14.
Bazana amabuye baramusegura kugira ngo amaboko ye adatentebuka.
Wakaleta mikono wakampandisha juu mikono yake ipandishiwe.
Haleluya. Ukwiriye amabuye yo gusegurwa
Haleluya. Uko na lazima ya maibu ya kukupandisha mikono juu isikushukishe.
kugira ngo utazatentebuka. Petero nawe nubwo yaracitse intege, ariko ahura n'abagabo cyangwa ahura n'abanyamwuka basigara bamusabira mu kigeragezo yaragezemo.
Petero hata kama alikatiwa nguvu, akakutanishiwa na wabwana, alikutanishana na watu ya walikuwa namuombea kwa shida yenye alikuwa anapita ndani.
Haleluya. Muri aya masengesho ndagira ngo nkubwire, Uwiteka agukomereze amaboko,
Haleluya. Kwa hiyo maombi, acha tuambie, acha Mungu atupatie nguvu ya kupandisha mikono.
kuko ibiguhiga ari byinshi,
Ni vitu ya yenye natupiganisha, ni vitu nyingi, lakini kwa usiku ya natafuta malaika wa anakulamusha, anakutosha kwa usingizi.
ariko mu gicuku cya nijoro ukeneye marayika ugukomanga, akagukangura, akagukura mu bitotsi. Pawulo yandikiye Abefeso
Paulo aliandikia Waefesi akawaambia, utaosinzia kufikia siku gani we mtu wa usingizi wewe?
arababwira ngo uzasinzira ugeze ryari wa munyabitotsi we? Arababwira ngo byuka cyangwa kazahirwa
Akamwambia lamuka, na nyinyi mtabarikiwa wakati watatukaniwa, benye banabaonea, benye banabadanganyia maneno mengi juu yangu.
ubwo bazabatuka, babarenganya, bababeshyera ibibi byinshi, babampora. Muzanezerwe, mwishime cyane, kuko ingororano zanyu
Mutafurahi, mutafurahi juu yangu, juu ya kazi zenu, ni kazi yenu ni ya mzuri mbinguni.
ari nyinshi mu ijuru, kuko ariko bagenjeje
Njo vile walifanya ba profesa ba mbele.
abahanuzi ba mbere. Haleluya.
Haleluya.
Ni ukuvuga ngo kuva na kera itorero ry'Imana rihora rirengana.
Na kuanzia zamani kanisa ya Mungu inakuwa napiganiwa kila siku.
Yesu yaravuze ngo ushaka kunkurikira
Yesu anasemaka mwenye anatafuta kunifata aanze kwanza kujilomba msamaha, ajue kunifata.
nabanze yiyange, arabona nkurikire. Haleluya.
Haleluya.
Twumvise inkuru ya Petero
Tunasikia neno la Mungu la Petero na ndugu yake Yakobo.
na mwene se Yakobo, ngo Petero yari umukozi w'Imana na Yakobo yari umukozi w'Imana,
Petero alikuwa kama mtumishi wa Mungu, na Yakobo alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini Yakobo
ariko ngo Yakobo, ngo Herode amwicisha inkota,
Herodi akamuuisha mukuki
kuko yakundaga kugirira nabi abakozi b'Imana.
juu alikuwa anapenda kufanyizia watumishi wa Mungu vibaya.
Ngo hari mu minsi mikuru,
Ilikuwa wakati ya mafete, wakati aliona kama ameshinda Wayuda, anatafuta na kumuongezea tena Petero.
abonye ko anejeje Abayuda, ashaka kuziyongeza Petero, ariko aravuga ngo kugira mwiyongeze
Anasema juu ya kumuongeza,
niwe bamukingiraniye mu nzu y'imbohe.
bakamfungia kugereza.
Ariko kuko Imana itareba nk'abantu,
Lakini juu Mungu haangali yake kama watu,
ngo bari bamurisha abasirikare 16.
Balikuwa wamemuchungisha basoda 12.
Umwami Imana cyangwa marayika mu gicuku cya nijoro
Mungu wa mbinguni, malaika usiku ya katikati anakuja nampigia hodi juu ya watu wa kanisa benye banaitaka bandugu yake walikuwa natabakia na wanamuombea.
ngo araza aramukomangira, kuko ab'itorero, abo twita bene se, bari basigaye bamusabira. Uyu munsi dukwiriye abantu badusabira.
Leo tuko na lazima watu wa kutuombea.
Uyu munsi dukwiriye abantu tubona ko turi kumwe.
Leo tunatafuta watu wenye tuko pamoja.
Haleluya!
Haleluya.
Uyu munsi dukwiriye abandi badufasha gusenga.
Leo tuko na lazima ya watu wenye wanatusaidia kuomba.
Petero yari yamaze kwiheba,
Petero alikuwa na kuwa aishajikataa, lakini juu ya nguvu kidogo ilimkamata, kukabakia watu ya nguvu.
ariko intege nke zimufashe, hasigara abanyembaraga. Abo banyembaraga basigara bamufasha, basigara bamugwanaho.
Bale ba nguvu bakabakia wanamsaidia, bakabakia na wanamgombania.
Haleluya! Aho ucitse intege ukwiriye abanyembaraga bagufasha, ukwiriye abakweranja, ukwiriye abakuzamurira amaboko.
Haleluya. Kwenye unakatika nguvu inatafuta watu wa kusaidia juu ya nguvu. Uko na lazima ya kusaidiwa, inatafuta watu wa kupandishia mikono.
Umugabo bita Mose
Bwana mwenye anaitwa Mose aliwahi kupiganiwa, akapiganiwa na Wamaleki, balikuwa na mnyangula mikono.
yigeze guterwa, aterwa n'Abamaleki, kandi bamusubyaga amaboko. Ngo ariko igihe cyose iyo yazamuraga amaboko yaneshaga Abamaleki.
Wakati moja, wakati alikuwa anapandisha mikono, alikuwa anashindwa wale Wamaleki.
Ariko Uwiteka abonye yuko ayo maboko ya Mose ari kumanurwa, yacitse intege, ngo Abamaleki baramuteraga bakamubasha.
Lakini wakati Mungu aliona hiyo mikono ya Mose ilikuwa nashukishiwa, alikuwa nakatiwa nguvu, Bamalaika walikuwa na mgombanisha.
Uwiteka aramubwira ngo
Mungu akamwambia tafuta wa bwana wawili, bwana mwenye anaitwa Mose,
shaka abagabo babiri, witwa Mose ashaka umugabo bita Aroni, ashaka undi bita Huri, ngo bamufatire amaboko mu kirere,
anasema bwana mwenye anaitwa Aroni na mwingine Huri, wakamsaidia kupandisha mikono juu, wanampandisha mikono juu kuanzia hiyo siku.
amaboko ye barayazamura. Kuva uwo munsi, haleluya, aratera ntaterwa,
Haleluya. Wanamgombanisha lakini hakuna kitu
agira imbaraga zidasanzwe.
iko na nguvu ya nguvu.
Nk'uko nawe uyu munsi
Sa vile leo wewe unahitajika mtu wa kupandisha mikono.
ukwiriye kuzamurira amaboko mu masengesho nk'aya,
Kwa maombi kama hii tunahitaji mtu wa kutupandisha mikono.
ukwiriye umuntu wakuzamurira amaboko. Ngo abo bagabo bananiwe bazana amabuye baramusegura kugira ngo amaboko ye adatentebuka.
Bale wa Bwana wakati walichoka wakaleta mikono wakampandisha juu, mikono yake ipandishiwe.
Haleluya! Ukwiriye amabuye yo gusegurwa
Haleluya. Uko na lazima ya maibu ya kukupandisha mikono juu isikushukishe.
kugira ngo utazatentebuka. Petero nawe nubwo yaracitse intege, ariko ahura n'abagabo cyangwa ahura n'abanyamwuka basigara bamusabira mu kigeragezo yaragezemo.
Petero hata kama alikatiwa nguvu akakutanishiwa na Bwana, alikutanishana na watu ya walikuwa namuombea kwa shida yenye alikuwa anapita ndani.
Haleluya! Muri aya masengesho ndagira ngo nkubwire, Uwiteka agukomereza amaboko,
Haleluya. Kwa hiyo maombi, acha tuambie, acha Mungu atupatie nguvu ya kupandisha mikono.
nk'uko ibiguhiga ari byinshi,
Ni vitu ya yenye natupiganisha, ni vitu nyingi, lakini kwa usiku ya natafuta malaika wa anakulamusha, anakutosha kwa usingizi.
ariko mu gicuku cya nijoro ukeneye marayika ugukomanga, akagukangura, akagukura mu bitotsi. Pawulo yandikiye Abefeso
Paulo aliandikia Waefesi akawaambia, utaosinzia kufikia siku gani we mtu wa usingizi wewe?
arababwira ngo uzasinzira ugeze ryari wa munyabitotsi we? Aramubwira ngo byuka cyangwa kanguka, Uwiteka akumurikire.
Akamwambia lamuka, akamwambia lamuka, Mungu akonakanie.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Reka tuhasome kugira ngo mwumve neza.
Acha tupasome,
Igice cya 5 cy'Abefeso
acha Efesi 5,
14, umurongo wa 14.
Efesi, Abaefeso
Abefeso igice cya 5 umurongo wa 14,
Abaefesi 5
umurongo wa 14 Haranditse ngo
14. Reka basome.
nicyo gituma bivugwa ngo
Na njo binasema kama mwenye atalala lamuka,
usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira.
juu ye Mungu akuaone vile atakuangazia.
15 aravuze ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda,
Kenze kunasema hivi, tujichunge vile tunaenda, musiende kama watu wenye hamuna akili, mwende sawa watu wenye wiko na akili.
mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete,
Muchunge wakati zenu, juu wakati ni mbaya.
kuko iminsi ari mibi. Amen.
Amen.
Haleluya. Aha yari ari kubakangurira gusenga,
Haleluya. Ile wakati alikuwa anatulamusha juu ya kuomba, alikuwa anatuonesha juu wakati ya kuongea na Mungu.
yari ari kubakangurira kubana n'Imana, yari ari kubakangurira uburyo bakwiriye kudasinzira.
Alikuwa anatuonesha juu haiko lazima kulala.
Petero nawe kugira ngo akomangirwe
Petro juu apige hodi kia usiku ya katikati, juu kulikuwa ingine nguvu yenye alikuwa nayo.
mu gicuku cya nijoro, ni uko hari imbaraga yindi yari afite. Atenebutse gake
Juu akatereza kidogo, anapata mtu wa kumpandisha.
ahura n'umuzamura, kuko ab'itorero Bibiliya yatubwiye ngo
Juu Bible, batu ya Bible walituambia balikuwa anatuombea.
basigaye bamusabira. Marayika niko kujya kumukomangira, nubwo yari ari mu bihe bitoroshye,
Njo malaika alikuja kukumukomangia. Alikuwa wakati mbaya, akamwambia lamuka, zikuwe tena kwa maisha yetu.
aramubwira ngo kanguka, ndi marayika ku buzima bwawe. Yumvise Yesu akora, ndi kumva Yesu hari umugisha agiye gutanga,
Anasikia Yesu iko natumika, anasikia Yesu kuko baraka anatafuta pana, kuko kamba zenye zinaanza katika.
ndi kumva hari imigozi yatangiye kubohoka. Petero yari azi ko atabohoka,
Petero alikuwa anawaza kama hatafunguliwa na werazi ko aza atakutana na nguvu ya Mungu, lakini Mungu anajua vile atafanya, anajua vile atafanya.
ntabwo yari azi ko yahura n'igitangaza cy'Imana, ariko Imana yari izi uko igomba gukora, yari izi uko igomba kugenza. Uwo mukiza we hamwe nawe,
Na yeye iko pamoja na yeye.
iyo migozi yari ikuziritse yose,
Ile kamba yenye ilikuwa inafungiwa katika jina la Yesu leo ikatike katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu uyu munsi icike, uyu munsi ita agaciro mu izina rya Yesu. Hari amahoro Yesu ari kumbwira ko ari gutanga,
Kuko nani? Niko malaika akamurudishia, akamwambia ulikuwa
ariko aramusubiza ngo kuko yari yamaze kwiheba, aramubwira ngo nziritse amaguru n'amaboko,
namefungiwa mikono na miguu,
kandi ndinzwe n'abasirikare 16.
nachungiwa na basoda 16.
Kandi uyu munsi ndagira ngo mubwire,
Na leo mimi natafuta nikwambie,
hari inzugi zikinze,
kuna milango inafungiwa.
ariko marayika aramubwira ngo byuka ukenyere,
Malaika akamwambia lamuka uvae mkandara, kuja unifate.
nurangiza unkurikire. Aramukurikira, ngo amugejeje ku marembo
Akamufata. Sawa, wakati alimufikisha kwa milango akamwacha hapo.
amusigaho. Ngo nibwo Petero yamenye ko atari ari mu nzozi.
Njo wakati Petero alijua kama hakukuwa mundoto.
Niyo umurongo wa 8 batubwiye ngo
Mstari wa 8 natuambia,
haravuze ngo marayika aramubwira ati
anamwambia malaika, anamwambia
kenyera ukwete,
funga mkanda wako,
kenyera ukwete inkweto zawe.
funga nani viato yako.
Abigenza atyo.
Akabifanya hivyo.
Arongera aramubwira,
Akaongeza akamwambia,
arongera aramubwira ati
hivyo, usijifunike nani esharpe yako,
wifubike umwitero wawe unkurikire.
unifate.
Arasohoka
Akamtoka akamfata,
aramukurikira, ariko ntiyamenye ibyo marayika akoze
lakini hakujua ni vitu gani malaika anatafuta kama ni vya ukweli.
ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi.
Akazania kama amelota kwa ndoto.
Haleluya. Hari ibitangaza Imana igiye gukora muri aya masengesho.
Amen. Kuko miracle yenye Mungu anatafuta kufanya kwa hii maombi.
Hari ikintu Imana ikora ukagira ngo ni inzozi,
Kuko kitu kenye Mungu anatafuta kufanya kwa hii maombi.
kuko Imana ikanguriye umugabo,
Kuko Mungu analamusha hii usiku.
ntabwo ari yizeye ko iki gitangaza yacyakira,
Hawezi kataa kama hii miracle inaweza pita.
ariko kuko Yesu atameze nk'abantu,
Juu Yesu haiko sabatu wengine.
agize icyo akora ku buzima bwawe.
Kuko kenye atageuza kwa maisha yako.
Ndagira ngo mubwire ngo uburwayi ufite ntabwo bwananiranye.
Anatafuta kutuambia kama
Ndagira ngo mubwire ngo ibibazo nonaha
anatafuta kutuambia ugonjwa nyeko nayo haiko juu ya kushindikana.
ntibigutere ubwoba, kuko Satani imitego yari yaraguteze
Bisi kuletee woga. Satani benye Satani mitego yenye alikuwa anashatutia, hakuna kitu itatuweza katika jina la Yesu.
nta kizagutwara mu izina rya Yesu. Haleluya.
Katika jina la Yesu.
Uyu munsi imbaraga z'Imana zongere zigere ku buzima bwawe.
Leo nguvu ya Mungu acha ifike kwa maisha yetu.
Hari icyo Yesu agomba gukora
Kuko kenye Yesu atafanya wakati hii.
mu gihe nk'iki. Iyo ageze kwa Petero, uyu munsi niwo ugomba kugeraho.
Wakati alifika kwa Petro, leo ifo na sisi tufike hapo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Niba ubyizeye, haleluya,
Haleluya. Kama unaamini sema haleluya.
kuko Imana igiye gukora.
Juu Mungu anatafuta tenda.
Iyo ageze kwa Mose ikamuzamurira amaboko, ndagira mbabwire ngo nawe igiye kukuzamurira amaboko yawe.
Mungu alifika kwa Mose akampandisha mikono. Inatafuta kukupandisha nawe mikono yako.
Ibyo biri kuguhiga ntibyongere kugutera ubwoba, ibyo biri kuguhasanira ntibyongere kugutera ubwoba.
Bile vyenye biko na kutafutisha, bile vyenye biko na kuchunga nje, ambia kama binyamaze, ambia checheka.
Bibwire ngo ceceka, bibwire ngo tuza, kuko mfite ishobora byose
Vyote Mungu niko navyo katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Haleluya. Uri umunyembaraga.
Haleluya.
Uko mtu wa nguvu.
Nuva mu bitotsi.
Wakati utatoka muusingizi, uko mtu wa nguvu.
Uri umunyembaraga. Niwemera ukakira Yesu,
Ukaitika unapokea Yesu, unasema ni mimi, unasema mimi nakuja, unasema mimi niko na nguvu kidogo.
ukamubwira ngo ni njyewe, ukamubwira ngo naje, ukamubwira ngo ndi umunyantege nke, ariko uri umunyembaraga.
Wewe uko na nguvu.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Amaboko y'abantu yakurekura, ariko amaboko y'Imana aracyagufasha.
Mikono ya watu inaweza kukuacha, lakini mikono ya watu, watu wanaweza kukuacha.
Amaboko y'abantu yaragutaye, ariko nagira ngo wumve amaboko Yesu aracyagufasha
Mikono ya Mungu ingali na kukugusa hako katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Ndashaka kugira ngo dusenge.
Natafuta ajue tuombe.
Yagiye gukomangira Petero,
Enye alikuwa mkomangia Petro, leo itupigie hodi.
uyu munsi gukomangira. Ntabwo nzi umugozi ukuziritse,
Hatujue, ajue kamba yenye natufunga, hajue nguvu nganiko natufunga,
ntabwo nzi imbaraga ziri kukugotaho ziri kuva, ntabwo nzi ibiri kuguhiga imbaraga bifite,
hajue ni nguvu gani iko natutafutisha.
ariko Yesu icyamuzanye mu isi ni ugukiza no gushaka icyari cyazimiye.
Lakini Yesu kenye kilimuleta mdunia ni kuponesha na kutafutisha kenye kilizimikaka.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Uyu munsi akira imbaraga igukiza.
Leo pokea baraka ya kuponyaji.
Uyu munsi akira imbaraga ikubohora.
Leo pokea baraka ya kufunguliwa.
Uyu munsi ndagira ngo mbwire ngo akire ubutabazi.
Leo acha upokee uponyaji.
Marayika agiye gukora ikintu gitunguranye,
Malaika anatafanya kitu kia kuchitulisha.
uzajya ugira ngo ni inzozi.
Utakuwa nawaza ni ndoto.
Petero yagize ngo ni inzozi, arinda agera ku marembo ya gereza
Petro aliwaza ni ndoto, akaenda anasimama kwa milango ya gereza, anawaza kama ni dream.
akigira ngo ni inzozi, ariko data yari yamuserukiye, ariko data yari yahaserutse, data yari yahageze.
Kumbi ni Mungu alikuwa amemtokea. Mungu alikuwa amemtokelea. Mungu alikuwa amemfikia.
Hari umuririmbyi nyankunda
Kuko mwimbaji mwenye anapenda, mwenye alisema niko na mponyaji, anakuwa ananisemea mbele ya Mungu, anasemaka ni rafiki mzima, ni duniani na mbinguni, wakati yote ananichunga na ananichunga kwa dhambi zangu.
avuze ngo njye mfite umukiza ajya avugira ku Mana, aravuga ngo ni inshuti idahana, si nk'isi no mu isi, iteka arandinda kandi akankingira n'ibyago. Nawe Imana igukingira ibyago mu izina ryawe.
Mungu atuchungie mazambi zetu.
Uyu munsi Yesu agukingira ibyago mu izina ryawe.
Mungu atuchungie sisi wenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Imbaraga z'Imana zongere gukora ku buzima bwawe.
Nguvu ya Mungu zikuwe tena kwa maisha yetu.
Yumvise Yesu akora, ndi kumva Yesu hari umugisha agiye gutanga,
Anasikia Yesu iko natumika, anasikia Yesu kuko baraka anatafuta pana, kuko kamba zenye zinaanza katika.
ndi kumva hari imigozi yatangiye kubohoka. Petero yari azi ko atabohoka,
Aya, Petero alikuwa anawaza kama
ntabwo yari azi ko hatafunguliwa yahura n'igitangaza cy'Imana,
na yarazi ko aza atakutana na nguvu ya Mungu, lakini Mungu anajua vile atafanya, anajua vile atafanya.
ariko Imana yari izi uko igomba gukora, yari izi uko igomba kugenza. Uwo mukiza we hamwe nawe,
Na yeye iko pamoja na yeye.
iyo migozi yari ikuziritse yose
Ile kamba yenye ilikuwa inafungiwa katika jina la Yesu leo ikatike katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu uyu munsi icike, uyu munsi ita agaciro mu izina rya Yesu. Hari amahoro Yesu ari kumbwira ko ari gutanga.
Kuko nani amani Mungu iko napana,
Akira aya mahoro Yesu atanze mu izina rya Yesu.
apokea katika jina la Yesu.
Hari amahoro Yesu atanze, hari amahoro Yesu akoherereje ku kibazo ufite, ku minyururu iri kumazeho igihe kirekire, mu izina rya Yesu.
Kuko amani Mungu iko natupatia, kuko amani yenye Mungu iko natupatia kwa shida yenye uko nayo, yenye mambo uko nayo, katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Burya hari igihe uhura n'ikibazo, ikibazo kikaguhambira, kikaguhambira, ukajya mu nshuti bikanga, ukajya mu bavandimwe bikanga, ubushobozi bw'amafaranga bufite bukanga, ariko Yesu iyo yahageze, haleluya, ntabwo umenya igihe imigozi yacikiye.
Kuko wakati unakutana na shida, shida inakukufungia, inakufungiana, unaenda kwa rafiki inakataa, unaenda kwa ndugu inakataa, possibility ya franga inakataa. Wakati Yesu anafika, amen, haujuwake wakati kamba imefunguliwa.
Petero yaraboshywe amaguru n'amaboko.
Petero alikuwa anafungiwa mikono na miguu.
Kubikubwira nonaha ntiwabyumva, kukubwira ngo Imana yagucira umugozi
Sai mtu akakwambia hawezi kusikia. Mungu anaweza kufungua hiyo kamba, na huko na wale wa escort wanakuchunga, hawawezi kusikia juu
kandi uzi ko ufite abarinzi bakugose, ntabwo wabyumva, kuko aba basirikare bakugose bafite amaboko akomeye, bize ikintu bita intambara zose, ni abanyembaraga bazi kurwana uburyo bwose.
bale wasoda wanakuchunga biko na nguvu ya mikono, banajua vita zote walisomea, banajua vita zote wanapiganiwa.
Ariko ndagira ngo nkubwire,
Anatafuta kutuambia,
Yesu arashaka kukubohora,
Yesu anatafuta kutugomboa juu yeye ni bose wetu wa kila heri.
kuko uwo ni sebuja w'ibintu byose. Haleluya.
Haleluya.
Twasomye ijambo riravuga ngo bazabarenganya, bazabarega ibibi byinshi.
Tulisoma neno la Mungu Twaseme batatuonea, batatuchongea maneno mengi.
Ariko yose mu gice cya 5 cya Matayo,
Ile verse 5 ya Mathayo, mstari wa 13, Alisema kama tuko chumvi ya dunia.
umurongo wa 13, haravuga ngo uri umunyu w'isi. Haravuga ngo mbese umunyu unuka kuzaryoshwa n'iki? Mbese umunyu unuka kuzaryoshwa n'iki?
Chumvi basi itafanyiziwa nini?
Aravuga ngo ntacyo uba ukimaze.
Hakuna kitu kenye kinasemewa hivi.
Aravuga ngo uretse kuwujugunya hanze abantu bose bakawukandagira.
Paka watu itupiwe nje, watu wote wanikanyage.
Ageze hepfo aravuga ngo muri umucyo.
Akasema kama nje, kama tuko
Petero yatagaragara mu maso y'Imana nk'umucyo,
Petero alikuwa anaonekana kama éclairage kwa nje.
ntacyo Imana iba yaramumariye.
Hakuna kitu kenye Mungu
Ariko kuko yari abonye uwo mucyo w'Imana,
jua aliona ile éclairage ya Mungu.
Imana yaramubwiye ngo nabonye uwo mucyo wawe.
Mungu akamwambia sasa nimeona ile éclairage ya Mungu.
Pawulo yandikira bariya Abefeso, yarababwiye ngo muve mu bitotsi.
Bale wa Efeso akawaambia mtoke kwa usingizi.
Arababwira ngo nimucunguze uburyo umwete.
Akasema mutafutishe wakati yenu.
Ndagira ngo mubwire ngo wowe usinziriye, kanguka, kanguka, kanguka.
We mwenye unalala, lamuka, lamuka, lamuka.
Ijwi riri kuguhamagara ni irya Yesu rigukangura.
Sauti yenye na kuita ni ya Yesu.
Rirakubwira ngo kanguka, kanguka, va mu bitotsi, va mu bitotsi, wikongera gusinzira.
Inakwambia ulamuke, inakwambia ulamuke, toka muusingizi, toka muusingizi, usiongeze kusinzia.
Reka ngufashe gusenga Imana, reka tugufashe kwinginga Imana.
Acha tusaidie kuomba Mungu, acha tusaidiwe kuombewa.
Imana igira icyo ikora ku buzima bwawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Mungu akwenda Kenya anabadilisha kwa maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana igira neza, Mana ifite imbaraga, turabohoza abana bawe, turabohoza abakozi bawe mu izina rya Yesu.
Oh Baba yego urakoze Mwami. Maana Yesu anafungua watoto yako, tunafungua watu yako, tunako na nguvu yenye tunataka, kuko baraka yenye tunatafuta, kuko migozi yenye na haleluya.
Hari imbaraga dukeneye, hari umugisha w'Imana abantu bakeneye, hari imigozi iziritse abana amaguru n'amaboko bakeneye kugira ngo babohore, bakeneye kugira ngo ukenyuruze mu izina rya Yesu.
Yego Mwami, yego Data, yego Mwami, yego Yesu.
Hari imbaraga ziri kubagwanya, hari imbaraga ziri kubahiga, ariko izo mbaraga tuzikubise hasi.
Tunapiga chini, kuko bangufu yenye tunapiga chini, kuko venye vinakushinda tunavipiga chini, tunavipiga chini.
Hari imbaraga ziri guhiga umurimo wawe, ariko izo mbaraga tuzikubise hasi. Hari ibyakunanije kuva kera, ariko tubikubise hasi. Hari ibyaguhize kuva kera, ariko uyu munsi ndagusengeye.
Leo anatuombea mikono ya Mose ni yego Yesu, katika jina la Yesu.
Amaboko ya Mose yaratenebutse, ariko agira Huri na Aroni bo kumuzamurira amaboko. Uyu munsi Uwiteka akuzamuriye amaboko, uyu munsi Uwiteka akuzamuriye amaboko, uyu munsi Uwiteka akuzamuriye amaboko mu izina rya Yesu.
Leo Mungu anatupandisha mikono, Mungu anatupandishia mikono katika jina la Yesu.
Ndimo numva Yesu akuzamura amaboko yawe.
Nasikia Yesu anatupandisha mikono.
Ibihombo wari ufite, Yesu akuzamuriye amaboko.
Lose Yesu tulikuwa nayo, Yesu anatupandisha mikono.
Aravuze ngo ibyo bihombo bitaye agaciro mu izina rya Yesu.
Yote naenda chini katika jina la Yesu. Yote napigiwa chini katika jina la Yesu.
Ari kuvuga ngo akira ubutabazi, kuko koherereje ubutabazi bukuzamurira amaboko mu izina rya Yesu.
Asema angalia nani tawazina anatutumia msaidizi katika jina la Yesu.
Igisasiro uriho cy'iminyururu yakuboshye
Kenye kinafunikiwa kyote
mu izina rya Yesu. Yesu aravuze ngo akira kubohoka.
tunapokea katika kufunguliwa.
Ari kumbwira ngo iyo minyururu ikuboshye Yesu arakubohoye.
Hiyo kamba yenye tulikuwa nafungiwa Mungu anatufungulia.
Yesu ari kuvuga ngo akira ubutabazi.
Haleluya.
Yesu ari kuvuga ngo akira ubutabazi mu izina rya Yesu.
Yesu anasema mpokee baraka katika jina la Yesu.
Hari amahoro Yesu atanga, hari imbaraga Yesu atanga, hari uburyo Yesu arema, hari uburyo Yesu aca inzira, hari uburyo Yesu aca imigozi.
Kuko amani Mungu anapana. Yesu anapana amani. Yesu anapana amani. Yesu anapana amani. Yesu anapana amani.
Numvise aca imigozi ku buzima bwawe mu izina rya Yesu.
Yesu anapana amani. Yesu anapana amani.
Yesu ari kuvugana nawe kuva uyu munsi, aremye igitangaza.
Yesu anasema na sisi kuanzia leo anatupatia baraka kwenye huko dunia nzima, kwenye huko dunia nzima.
Ndakubwira aho uherereye hirya no hino, aho uri hose, akira igitangaza.
Pokea baraka yako.
Ndagusengeye, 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 ndagukura ku gisasiro.
Anakuombea, anatuombea, anatuombea, anakutosha kukitanda, kwa hopitale, fasi ya ulozi, fasi ya nyabindi, kubitega, kubitegano, katika jina la Yesu.
Imbaraga y'Imana nigukureyo mu marozi, muri za nyabingi, mu bitega, mu bitegano, mu izina rya Yesu. Turategetse amagini yose apfe mu izina rya Yesu.
Tunaongozwa majini ikufe katika jina la Yesu.
Turasengera umutwe udakira, turasengera indwara zidakira ku buzima bwawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Tunaombea kichwa yenye haipone, tunaombea ugonjwa yenye haipone katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hari imbaraga Imana itanga, hari umugisha Imana itanga, hari amavuta Yesu atanga.
Mafuta ya Mungu, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Akira imbaraga z'Imana, akira imbaraga z'Imana, akira imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu akingure umutima wawe
Yesu afungue roho zetu katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Numvise imbaraga z'Imana zikora mu muryango w'aho uvuka.
Anasikia nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu iko natumika kwenye unazaliwa.
Aravuga ngo akira amahoro mu izina rya Yesu.
Asema upokee baraka katika jina la Yesu.
Turasengera indwara zananiranye mu izina rya Yesu.
Tunaombea ugonjwa yenye Enye ilikataa kupona tunatusha katika jina la Yesu.
Za ndwara zidakira tuzitesheje agaciro. Mu izina rya Yesu turasenya, turarimbura izo mbaraga.
Tunabomoa, tunabomoa vyenye walikufunga vyote, vyenye walifunga katika bafumu, kwenye walozi, vyenye walitia vyote.
Inyatsi baguhambiriye, ibyari byahambiriwe n'ibiganza by'abapfumu, ibyari byahambiriwe n'abarozi, uyu munsi n'ibita agaciro. Haleluya, haleluya, mu izina rya Yesu.
Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu.
Kwa muganga ntacyo bakumariye, ariko uyu munsi Yesu arakumarira icyo agiye kugukingurira, agiye kugukingurira umuti, agiye kugukingurira amahoro.
Kwa mganga hakuna kile kiliwezekana, lakini leo anakusaidia. Leo anataka kufungulia, leo anataka kupatia dawa, anataka kupatia baraka.
Hari imbaraga tukinguriye, hari umugisha aguhaye, hari umugisha ahaye urubyaro rwawe mu izina rya Yesu.
Leo baraka iko, kuko baraka yenye anakupatia, kuko baraka yenye anakupatia batoto yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Imbaraga z'Imana zikoze ku buzima bwawe.
Baraka ya Mungu inagusa maisha yetu.
Indwara zananiranye zo mu nda,
Bugonjwa yote nilishindikana kwa tumbo,
amasezerano wagiranye na Satani,
yenye ilikuwa kwa Satani, upokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ariko Yesu aravuze ngo akira mu izina rya Yesu. Haleluya. Hari imbaraga, hari imbaraga, hari imbaraga igeze ku buzima bwawe.
Baraka ya Mungu, baraka ya Mungu, baraka ya Mungu katika jina la Yesu.
Urakoze kuko uri Imana, urakoze kuri umutabazi mu izina rya Yesu.
Asanti kwa Mungu, uko Mungu wa uponyaji. Pokea salama yako Bwana.
Amen.
Amen, amen.
Yesu nabahe umugisha.
Mungu atupatie baraka.
Murakoze cyane.
Asante Yesu.
Mushaka kugira tubafashe gusenga Imana,
Wenye wanatafuta kuombewa, kuko namba yenye unaweza ita
hari namba wahamagara: 078
07 8 078
5 3 078
078
53
5
3
3
43
4 3 4 2
43 42 1.
1.
Yesu nabahe umugisha, mwakoze cyane.
Yesu awapatie baraka.
Amen.
Amen.